Wapenzi wa Bunge, hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mtakuwa mnafanya kwa muda huu. Na obvious, kabla sijaenda mbele, na wakumbusha tena kwa mara nyingine, kwa hivi sasa tunapatikana kwa Instagram account ya politics_east_, ama unaweza pia kutupata kupitia account ya iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa hivi sasa tunapatikana muda wote baada ya akaunti zetu zingine kuondoka na bwana Instagram. Nimekuja kukusogezea kile ambacho amefunguka Whozu siku ya video hiyo ya kwake Whozu akiwa anabembeleza mtoto wake ni moja kati ya video ambazo zilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kama haitoshi zikapelekea stori nyingi sana kuibuka kwenye mitandao ya kijamii ambazo ziliibua stori za hapa na pale. Sasa siku ya jana katika usiku wa tuzo za TMA Tanzania Music Award, Whozu kama moja ya watu ambao walihudhuria alipata nafasi ya kufunguka kuhusiana na video hiyo ambayo ilitrendi sana. Watu wakawa wanamwambia mume bwege, Tunda kamshika kunako na nini na nini. Of course yalisemwa mengi sana na imebidi sasa atoe ufafanuzi kwa nini amekuwa akionekana kuwa na mtoto most of time. Sasa kwa mujibu wa kwake Whozu amefunguka kwamba mpaka hivi tunavyoongea tayari Tunda ni mjamzito kwa mara nyingine tena, na kubwa zaidi ana expect baby boy. Ametupa exclusive kabisa, akasema kilichomfanya akawa responsible zaidi kwa baby mama wake Tunda ni kwa sababu Tunda ana expect mtoto mwingine, na so most of time yeye ndo anakuwa responsible kwa ajili ya mtoto Lola. Hii ni habari njema sana kwa wale ambao wanaipenda kapo ya Tunda na Whozu, na wengi wataenjoy sana kwa sababu ni bandika bandua. Sasa tu na I mean Whozu licha ya kufunguka kuhusiana na ujauzito wa Tunda pia amesema hana shughuli mbovu, ni bampa tu bampa, na tutarajie tu kumuona baby boy wa Tunda na Whozu. Saa hizi tunaweza kusema mahaba yamejaa, kopa limejaa na wana furaha sana kwa sababu wana expect mtoto wa pili, na tunaweza kusema pia Whozu ameweza kumshika vyema bibie Tunda, ndio maana pia amekuwa willing kuendelea kumpatia watoto wengi na wengi zaidi. Mind you, kuna kipindi ambacho Tunda na Whozu hawakuwa sawa, na Tunda alianza kuonekana akiwa na watu tofauti tofauti, na watu wakaanza kumnanga sana kwenye mitandao ya kijamii wakimwambia kazoea sana maisha ya mahotelini na hawezi kukaa na mtu akatulia, japokuwa Whozu kajitahidi sana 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 kuyavumilia mapungufu ya Tunda. Nakumbuka Whozu alishawahi mpaka kunyolewa nywele kwa ajili ya Tunda, lakini pia kapitia mikiki mikiki kashkash nyingi sana kwa ajili ya kumpata Tunda, na ndo maana pia anakuwa proud sana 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 kwa kila kitu ambacho kwa hivi sasa kinaendelea, na anatamani kufunguka mengi sana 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 ili tu watu wajue ni kwa kiasi gani yuko proud kuzaa na Tunda. Na niliona juzi kati alimwaga sifa hadharani kwa Tunda, akamwambia kitendo cha kumdhalia tu kimempa moyo sana, na akaahidi kumfanyia mengi sana, akimwambia kama yeye atakuwa hai haitatokea hata siku moja Tunda akateseka. Na alitengeneza headline sana kwa sababu watu wengi walitokea kuupenda ujumbe wake. Niliona Nandy alimsifia, nikaona Jacqueline Wolper, nikaona watu wengi sana sana wametiririka pale kwa comment section wakimwagia sifa Whozu kwa kuwa bonge la bwana na kutambua thamani ya Tunda katika maisha yake. Na of course wakati stori za Tunda na Whozu kuachana zinaanza kushika hatamu, design fulani kama ilimdisappoint sana watu wengi. Watu wengi walikuwa disappointed kwa sababu Wengi wamekuwa wakitamani kuiona hii couple inaendelea kudumu daima milele, kwa sababu aliyoyapitia Whozu kwa ajili ya Tunda ni mengi sana, lakini pia tunayafahamu maisha ambayo alikuwa akiyaishi Tunda. So kitendo cha yeye kutulia mpaka kumzalia Whozu ni kitendo ambacho kiliwafanya watu wengi wakaamini kabisa hapa kuna mapenzi na sio longolongo. Sasa kuna baadhi ya mashabiki kwa social media wameendelea kumwambia Whozu sasa kwamba asiendelee kumdhalisha tu, ifike sasa time wafunge ndoa, oe Mr na Mrs, na siwe maisha ya kuvutana na kuishi pamoja tu. Sasa mambo ni mengi sana sana, na wengine wanasema Tunda kwa hivi sasa hana soko, ndo maana ameona atulie na Whozu kwa sababu kuna muda aliachana naye na akajaribu kuhangaika huku na kule, mwisho wa siku hakuna ambacho alikipata, akaishia kupata maumivu, na mwisho wa siku akaona the only solution ambayo yuko nayo ni kurudi tena kwa Whozu ambaye ndo mtu ambaye amemkubali yeye na kila pungufu ambalo yupo nalo. Una yapi ya kumshauri Tunda kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kumuhusu yeye na Whozu? Fanya kuya drop maoni yako hapo chini kwa box la maoni, alafu as usual mimi nitapita kusikia mtizamo wako kwenye hili ambalo saizi lina trendi na kumake headline tofauti tofauti. Tunda haekaamua kumzalia Whozu mtoto wa pili, na Whozu anatamba akidai kwamba anakwenda kupata baby boy kutoka kwa bibie Tunda. Hii ni big news especially kwa mashabiki wa kwake bibie Tunda ambao wamekuwa wakimsupport mara zote, lakini pia mashabiki wa Whozu ambao wamekuwa wakitamani kuyaona mengi mazuri kutoka kwa Whozu. Sasa sijajua kama Whozu alikuwa akitania ama yupo serious, lakini pia tunaamini time will tell, na tunasubiria muda ufike, kila kitu kiwe wazi, alafu tuweze kuenjoy. Kwa sasa naweza kusema sikuwa na lolote lile lingine la kukuambia zaidi ya hayo machache ambayo yamenisogeza kwako, na natumia pia fursa hii kukukumbusha mpenzi mtizamaji, cha kufanya ni kimoja tu, si kingine bali ni wewe kuendelea kubaki hapa hapa Original East Media kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa sasa nasema kwa heri.